Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adana Allahu minna wa iyyakum min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Fa ya ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla wa sam' wa ta' wa in ta'amara 'alaykum 'abdun habashi fa innahu man ya'ish fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajidh wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumo tena katika siku yetu nyingine tukizidi kukumbushana katika moja ya masomo makubwa yaliyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika vyuo vyote takriban vya Kiislamu tunafundishwa somo hili, nalo si somo jingine isipokuwa ni somo la tauhid. Somo la tauhid, na kama tulivyotangulia katika vipindi vilivyotangulia, ni somo mama, ni somo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha kwa muda mrefu tu akiwa Makka na hata akiwa Madina. Kwa hiyo ni somo la kwanza, na hata tunaona kama tulivyokumbusha katika vipindi vilivyopita, masahaba zake baada ya kuwa wameiva katika akida hii ya kiimani na somo hili la tauhidi, aliweza kuwatuma katika miji mbalimbali. Mfano wake ni sahaba aljalil Muadh bin Jabal. Huyu Muadh mtoto wa Jabal alipelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Yemen, na akawa ameamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la mwanzo atakapofika Yemen kwamba anakwenda kwa watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara. Kwa kipindi hicho walikuwa ni wengi. Jambo la mwanzo kabisa atakalowafundisha liwe ni somo hili la tauhid. Akaendelea Mtume akasema, na kama watakutii katika tauhidi, basi wafundishe kwamba kuna swala tano ambazo amezifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yao, wazitekeleze. Wakikutii katika ibada vile vile ya swala, basi waambie hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia zaka, yani ni mali ambayo kima maalumu kwa kadri maalumu na kwa wakati maalumu na inapewa kwa watu maalumu. Hii waambie vile vile wamefaradhishiwa watoe katika mali yao, kwa maana inachukuliwa mali kutoka kwa matajiri wao inapelekwa kwa masikini wao, sio kwamba ni ya kwako wewe Muadh wala ya kwangu mimi. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba somo la tauhidi ni somo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya la mwanzo, kama riwaya hii au hadithi hii tulitanguliza kueleza, au kisa hiki cha Muadh bin Jabal. Kwa hiyo hali kadhalika kwa sisi waumini, kwa sisi tunajiita ni Waislamu au waumini, tunatakiwa somo la mwanzo kabisa tujitahidi kulisoma na kulifahamu ni somo hili la tauhid. Walhamdulillah tumekianza tangu siku zilizopita, na leo inshallah vile vile tutaendelea na kitabu chetu kama maarufu tunakijua jina lake, kinaitwa Al-Qaulul Mufid fi Adilati Tauhid, yani kauli yenye kujitosheleza katika somo la tauhidi. Kitabu hiki tumekianza na tangu siku zilizopita tuliangalia nini maana ya la ilaha illa Allah, vile tukajua alhamdulillah, na vile vile tukajua vile vile maana ya Muhammad Rasulullah katika masomo yetu yaliyotangulia. Kisha tukawa tumeangalia nini swali la pili ambalo ametuletea mtunzi wa kitabu chetu, ni kule kutaka kujua Allah yuko wapi, Mwenyezi Mungu mtukufu yuko wapi. Jawabu likawa ni kwamba tumejua na aya mbalimbali tutakazo tumezinukuu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu katika arshi yake, na vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Muawiya ibn al-Hakam anasimulia hivyo hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijalia katika mtwana au kijakazi alikuwa naye baada ya yeye mwenyewe Muawiya Kumwadhibu kwa sababu ya kosa la kutokuwachunga wanyama wake vizuri, kisha mnyama wake mmoja akachukuliwa na mbwa mwitu. Hasira iliyompata Muawiya ikafikia kumpiga kibao ambacho kilimuathiri yule binti na yeye mwenyewe kikamwathiri katika nafsi yake, kuna kwamba kana kwamba amemdhulumu. Kwa hiyo ikawa kwamba amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka rai, ya Rasulullah, mimi nimemtendea binti huyu kijakazi wangu, nimempiga vibaya, kwa hiyo naomba nijue nifanye nini ili angalau nisamehewe kwa kosa hili nililofanya. Je, nimwache huru? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli alichukulia jambo hili kwamba ni dhulma, amemuonea huyu binti kwa kipigo alichompiga. Akamwambia, hebu niitie huyo binti. Alipoletwa huyu kijakazi alikuwa akichunga wanyama wa Muawiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam swali la kwanza kabisa alilomuuliza, aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Yule kijakazi akasema, Allahu fi samaa, kwamba hakika Allah yupo juu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, waman ana, na mimi ni nani? Yule binti akasema, anta Rasulullah, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa na majibu haya ya huyu kijakazi, huyu mchunga mbuzi, akamwambia Muawiya bin al-Hakam kwamba muache huru, fa innaha mu'mina, atliqha fa innaha mu'mina, muachie huru kwa sababu huyu binti, huyu kijakazi yupo huru. Kwa hiyo akawa yupo huru kwa sababu ya jawabu la kwamba Allah yupo juu na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Huo ni kwa muktasari katika kipindi chetu kilichopita, na leo inshallah tunataka tuingie katika maudhui nyingine ambapo shekhe wetu ametuletea mlango unaosema maratibu dini thalatha, yani utaratibu wa dini uko katika mipangilio mitatu mikubwa. Ndani yake tunakuta dini hii ya Uislamu imekamilika katika hii misingi mikubwa mitatu. Akasema alislam, Uislamu wenyewe ya kwanza, walimani na imani, wal ihsan. Kwa muktasar, Uislamu ndio dini yetu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia, na imani ndio msingi wa kuwemo ndani ya huu Uislamu. Unakuja kukamilishwa na al-ihsani, nayo ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Kama wewe humuoni, basi yeye anakuona. Kwa hiyo hii misingi mitatu kwa kusheheshwa kwake ndio tunapata mafumu yote kwa ujumla ya maana ya dini hii aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa hadha tartib, na utaratibu huu wa vitu hivi vitatu, akhrajahu Imamu Muslim, ameelezea Imamu Muslim fil iman katika kitabu chake katika mlango unaozungumzia imani, juzuu ya kwanza ukurasa 36 mpaka 37, an Umar bin al-Khattab, kwamba riwaya hii ni riwaya kutoka kwa Umar bin al-Khattab ndefu, ni hadithi ndefu ambayo imenukuliwa sehemu, na inshallah tutazidi kuiona katika kuzidi kuingia katika somo letu la leo. Kwa hiyo somo letu la leo tunalianza hivyo, na kama alivyotaja kwamba maratibu dini thalath, kwamba mipangilio ya dini ni mitatu au nguzo kubwa za dini hii ni tatu, akaanza na al-Islam. Sasa akaja na maelezo sasa kwa nini maana ya Uislamu. Anasema taarifu al-Islami, yani maelezo au definition ya Uislamu. Nini Uislamu? Anasema al-Islam huwa al-istislam lillahi bitawhid. Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah kwa kumtii vile anavyotuamrisha, walkhulusu walbaraatu, na kujiweka mbali na kujitenga, minashirki, kutokana na ushirikina, wa ahli, na ndugu zake ushirikina ambao ni maasi mengine. Hebu tuirejee kwa muktasar au kwa sherehe kidogo kabla ya kuendelea kuangalia aya mbalimbali alizozileta shekhe wetu katika kitabu chetu hiki. Tuangalie kwa muktasar nini maana hiyo ya Uislam. Amesema huwa al-istislam, alislamu huwa al-istislam, maana yake ni kujisalimisha, ni kusarenda katika nini? Kwa nani? Lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa Allah mtukufu. Baada ya kuwa mtu umeshakukubali Uislamu, na hivyo kwamba watu na tangu zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu ulikuja. Kwa hiyo uliwakuta baadhi ya maswahaba wengi au ni wote takriban, isipokuwa inasemekana Imamu Ali radhiallahu anhu, sahaba aljalili huyu Ali bin Abi Talib, yeye ndio ambaye hakuwahi kuingia katika ushirikina, bali aliupokea Uislamu mapema kabisa, bado akiwa ni mmoja, akiwa bado ni mdogo, na wengine.
ambao pengine walikuja kuzaliwa tayari ni Uislamu umekwisha anza. Kwa hiyo wale wa mwanzo mwanzo ukiangalia kina Abubakar Siddiq, kina Umar bin al-Khattab, kina Uthmani, hawa makhalifa wakubwa na wengine masahaba wengi walikuja, Uislamu ulipokuja uliokuta wao katika ibada za kishirikina, ibada za kikafiri. Kwa hiyo wakaukubali Uislamu, wakaingia katika Uislamu. Kwa hiyo maana yake nini baada ya kuingia katika Uislamu? Inawapasa wao pamoja na ukubwa wao na utu wao uzima na ujemedari wao kama walivyokuwa kina Umar bin al-Khattab, wajisalimishe kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ule nguvu zao zote za pengine kutetea ukafiri wakati huo ushirikina, nguvu zao zote za kuendea mambo maovu pengine, au nguvu zao zote katika vita, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Umar bin al-Khattab alikuwa ni jemedari katika vita. Kwa hiyo alipokuwa katika vita vya kikafiri hakuna taratibu, hakuna nidhamu. Yawezekana kabisa kama tunavyoona katika vita vinavyoendelea hivi leo vya mataifa haya yasiyokuwa ya Kiislamu, dhulma inayoendelea juu ya viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaweza kuwaingilia wanawake, wanaweza kuwaua watoto wadogo, wanavunja vunja majumba ya ibada, wanakata kata wanyama, wanaua mpaka wanyama, hata paka, wadudu wengine, ndege, kuku, mtu anapiga risasi tu anaua hovyo hovyo. Kwa hiyo zama zao vile vile waliweza kuwaingilia hata kimabinti, kina wanawake pengine kuwaua hovyo, ni vurugu. Lakini baada ya kuingia katika Uislamu inatakiwa usalimu katika amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufuate mwelekezo. Kama ni jihadi, iwe ni jihadi kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Muhammad anakuwa anafundisha kutokana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vizuri kuchunga nidhamu, ni kujisalimisha. Achana na zile vurugu ulizokuwa nazo pengine katika ukafiri au katika ujahili, kwamba ulikuwa hujui nidhamu ya jihad, hujui nidhamu ya ndani ya ndoa, hujui nidhamu ya maisha kwa ujumla, biashara. Sasa usiendeshe tena biashara zako kwa njia za dhulma, za riba, za unyanyaso, za ghishi. Kwa hiyo huko utakuwa bado wewe hujasilimu, hujawa Muislamu wa ukweli, kwa sababu unafanya yale ambayo yanatofautiana na maana yenyewe ya Uislamu. Kwa hiyo maana ya Uislamu ni kujisalimisha lillahi, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata katika yale ambayo wewe katika akili zako na fikra zako unadhani kwamba hii si sawa, lakini ni sawa kwa sababu ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwa al-istislam, al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhidi, ni kujipokesha, ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpokesha, kwa maana kukubali yale aliyoleta Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo mengine ndio yameshereheshwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya ni haki na nimeyakubali na nitayatii. Walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutii. Kwa hivyo inabidi tuangalie, hiyo ndio maana ambayo ya Uislamu. Walkhulus walbaraatu minashirki, na kujiweka mbali na ushirikina wa ahli na ndugu zake ushirikina. Kabla ya kuendelea, ndugu watazamaji, tupate mapumziko kidogo, kisha tutaendelea inshallah kwa muda mchache unaofuata inshallah.